Waite waje wajione. Dunia ukiipa kisogo yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Hey, njoo hapa. Njoo hapa. Tukuonyeshe kama sisi nyumba kubwa tuliochangamka. Hebu wewe. Njoo hapa. Wewe. Subiri.
We Muli, mbona unalia?
Tatu. Nimepigwa. Nimepigwa mwezi, kuna mtu kanipiga huko Tatu.
Emka chini kwanza. Umepigwa na nani? Na kwa sababu ipi sasa amekupiga? Muli, kwa nini umepigwa? Na huyo alokupiga ni nani?
Kwani Biaje yuko?
Yupo ndani kwake.
Basi naomba kaniitie Tatu, eh? Sawa. Mpe nataka kuongea naye.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Bihaja. Bihaja. Samahani. Mwanao anakuita.
Mwanangu yupi tena?
Muli.
Sasa mimi Muli ananitia nini jamani? Kuna nini?
Mimi sijui ana matatizo gani. Namuuliza aseme hataki kusema, ni anaangua tu kilio. Yuko hapo nje mlangoni kwetu amekaa.
Ah. Sasa wewe Tatu wewe. Yaani maana kukuweka wewe kiongozi kila kitu wewe ukitatua wewe. Sasa Muli wewe yaani mimi ananiita ananitia nini, mimi nitaongea naye nini yeye yani?
Labda ameona mimi kifua changu kibovu.
Ah, mimi sitaki bwana kusikiliza. Yaani naona wewe unaniamsha mimi nimejipumzikia hapa. Na maseke kibao kichwani hapo ninao yawaza. Matatizo yangu kibao nawaza nyie mtaishi vipi ndani humu? Itakuwaje? Wewe unakuja kuniamshia Muli eti Muli yuko hapo nje eti anakuita. Yaani mimi niinuke mtu nzima na akili zangu nikamfuate yeye anaojiliza hapo nje. Kulia huko duniani, dunia nzima kaanza kulia yeye. Kulia huko analilia tumboni kusema hatotoka.
Basi nisamee mimi. Mimi niliona tu nikuite kwa sababu si unajua hapa sebuleni kwako hakuna mwingine anaoingia isipokuwa mimi.
Ndio maana wewe nikakupa uongozi, kila kitu ushughulikie wewe na sitaki tena, mwambie tena sitaki.
Sawa.
Na unanikatisha usingizi wangu nikajua unanitia vitu vya maana, yaani kwa ajili ya wewe punguani wa akili mimi sitaki Tatu.
Sawa.
Tutagombana mimi na wewe.
Sawa.
Atoka. Usitake mimi kunitibua saa hizi mimi. Yaani mimi nikajua unaniamsha vitu vya maana, kuna madili ya hela yameingia, eti unanitia mimi Muli eti analia. Akilia nimfanyeje? Nichukue nikamtie mgongoni nimbembeleze?
Ya kipumbavu pumbavu tu mimi ndio sio yataka hayo yani. Ndio maana mimi yani ndio maana watu wengine wanakodigi magesi wanaenda kulala huko huko, wanakaa wiki nzima kutokana na mambo hayo sio na maana. Ah.
Hamisa, karibu.
Asante.
Hamisa.
Be.
Huyu ni mama yako.
Mama yangu?
Ehe.
Mama yangu kivipi?
Ni mama yako nimemuoa baada alipofariki mama yako nikaamua kuoa. Unajua kusema kweli mwanangu, la mchana lina wengi, la usiku je? Peke yangu humu ndani. Nikaamua kumuoa binti ili niwe naye, kwa ni mama yako huyo.
Asante baba. Nashukuru kufahamu mama.
Haya.
Asante.
Naona umekuja na mgeni nani nao?
Ah, msichana wangu huyu.
Oh. Anaitwa nani?
Chiku.
Chiku.
Be.
Karibu sana Ujisikie na amani hapa nyumbani kwenu, au sio?
Asante baba.
Hamisa ni binti yangu. Kama nilivyokuwa nakwambia, sio nasikia na baba yangu ndo mimi hapa. Karibu sana. Kunywa chai.
Muli, nimemwambia Biaja kama unamuita. Amesema hawezi kuacha usingizi wake akaja kusikiliza upumbavu wako. Muli, kama unaweza kuniambia mimi, niambie. Kama unaona huwezi, kamgongee mlango wake.
Lakini Tatu, Biaja mimi si kama mtoto wake. Hivi light kama angesikia labda nimepigwa mimi mpaka ningekufa, angeendelea kukaa mule ndani? Angenijibu majibu ambayo amekujibu wewe? Au kwa sababu mimi sio mtoto wake wa kumzaa?
Basi Muli, basi.
Au kwa sababu labda mimi hapa sio kwetu ndo maana ananifanyia hivyo?
Basi. Basi usilie. Haya. Umekutwa na nini? Muli. We Muli wewe. Nini?
Tatu, ni vitu vya aibu. Mimi si nimefumaniwa.
Umefumaniwaje fumaniwaje yani?
Mimi hata sijui ilikuwaje. Mimi tu niko na huyo. Yaani mimi ni bwana wangu. Sasa
Nyosha maelezo hapa, tuko wasichana wawili. Umefumaniwaje fumaniwaje?
kwani Tatu mpaka nikuelezee?
Elezea.
Yaani unajua ni nimechanganyikiwa, yani muda ule vitu vilitokea kwa haraka zaidi. Yaani nikasikia tu ni mtu kanipiga pa pa pa. Yaani mabao shuti, yani sijui hata nisemeje, yani vitu vilitokea kwa haraka. Yaani Tatu.
Yaani ulifumaniwa na wanaume wawili, kwamba ulikuwa na mwanaume wako akaja mwingine, ama umekutwa na bwana wa mtu, au umefumaniwa vipi?
Bwana wa mtu.
Muli Muli.
Yaani amenipiga
Kwa hiyo dada ndo kakupiga.
sana.
Kumbe mdomo wa bure nguvu huna.
Amna alinilia target wanasema. Yaani sikuwa nimejipanga. Yaani sikuwa nimejipanga kwa hiyo yani sasa ni pale ile na yani nataka kujizuia hivi.
Akakupiga na kitu kizito.
Yaani alinivaa.
Pole. Sasa wewe usilie. Huyo mwanaume cha kufanya achana naye. Afu hizo stori zako za kijinga Biaja hata usimhadisie. Anaweza hata akakuongezea kipigo. Sawa ndugu yangu?
Sana ananipaga hela.
Kwani mwili unauma?
Sana.
Pole.
Unaniwekea maji ya moto.
Maji nitakuwekea. Twende ndani ukapumzike. Kumbe umeumia sana.
We, unaenda wapi nayo maji? Eh? Afu we Pampolino, unataka wenzio tuchote maji humu ndani, we kazi yako kuamka saa 4 uchukue maji uende ukaoge, si ndo maana yake?
Yaani naona unanitafuta kabisa. Yaani naona unanitafuta.
Na unachokitafuta utakipata nakwambia.
Unaona unanitafuta na unacho ni kwa unanitishia. Mimi mwenyewe kwa taarifa yako mimi mwenyewe nakwambia niko fiti kalikiti. Msione kwamba eti ni mgeni kwa mkao mnanipanda panda tu kichwani. Mwenyewe niko fiti, umenielewa? Huwezi ukanitisha tisha, unanitishia for what? Eh?
Hivi wewe ulivyokuja hapa hawajakueleza mimi ni nani?
Kwa hiyo kama wewe ni nani? Wewe ni muli. Si unajifanya unamulika mulika watu. Sasa mimi ndo nakwambia nitakumulika vizuri, umenielewa?
Hivi nikuulize swali.
Eh.
Mara ya kwanza unaingiza kwato zako hapa, maji ulioenda kuoga alichota nani? Ulichota wewe?
I don't care.
Ah, you don't care.
Eh.
Sasa ili nikuonyeshe na mimi vile vile I don't care kuliko wewe zaidi. Haya maji naenda kuoga na unifanye chochote. Kwa taarifa yako leo nimeamka na mood nzuri kweli kweli. Utanipata.
Unanipata? Ah, kwa hiyo nataka kugombana eh? Mimi mwenyewe nakwambia mimi mwenyewe nishasomea Shaolin Temple, pompompo mkubwa. Oh, mimi nani? Wewe nani? Wewe kama wanakumulika mchana mimi nitakumulika usiku. Pompolilo. Mimi nimechota maji mbali kabisa kule. Unabeba maji, sema tu nakuheshimu kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya biaja sija kaona kama hapa mimi nimeanza kuleta mambo mbalimbali. Maji yananiuma. Mwenyewe nimeweka ili ya nani apate pate uvuguvugu limeenda kuoga hivi. Afu kikorofi hiki pompolilo takuja nikifiongonyole siku moja. Chai yangu inapoa.
Unapika?
Eh, bibi.
Yes. Haya. Sasa mwenzangu, mimi leo yani naumwa kichwa kweli. Mafua yamenibana, kichwa kinanipiga. Sasa nimeenda pale nilipoweka zile dawa zangu za maumivu, sizioni. Umeweka wapi mjukuu wangu?
Zile dawa bibi, mimi kiukweli nimezihamisha kwa sababu pale juu watoto wanaweza pia wakazichezea, lakini pia kuzila. Kwa hiyo nimeziweka sehemu salama zaidi.
Ah, ni kweli kabisa umefanya kitu kizuri. Sasa unaweza kwenda kunionyesha zilipo?
Naweza tu kwenda kuonyesha.
Kwani umeweka wapi?
Kwenye drawer pale chini nimezifungia kabisa vizuri.
Pale chini? Naona macho yangu yalivyo sitaweza kuona. Twende basi ukanani hii, ukanionyeshe. Chungu chako kiko salama?
Kiko salama. Ngoja tu nipunguze moto kidogo.
Twende basi, twende. Havitaungua. Twende ukanionyeshe.
Sikia moto hapa.
Hey. Jamani. Mbona nani sioni? Ubwabwa huo na maharage, manake jana alikuwa maharage pambe.
Wameyashughulikia vilivyo.
Eh?
Si unajua tena mtoto wa Kinyakyusa nikiingia jikoni.
Maharage hayo umepika wewe.
Kumbe je.
Una baya.
Yaani wewe kunileta hapa hujakosea.
Hey, biaja huyo. Mtu na mji wake mwenyewe. Leo umeamka mapema.
Mbinu za kivita hizo.
Hebu watulia wewe. Kuna jela mama na gesti. Hebu. Mbona tamaa?
Mamba kakamata mkono.
Wewe unacheka nini?
Nacheka nini vipi? Nimeombiwa kucheka. Kwani sina mabandama? Mtu yote aliye na mabandama lazima kama kuna jambo la kuchekesha acheke. Kwani nimemkosea Mungu?
Kama we mambo hayo unahitaji, kwa nini vyako hivyo usivinunue? Na una watu kama wote, na wewe mwenyewe una watu kama wote. Lakini kununua vitafunio tu, wewe unaonaga kazi. Hela zako sijui mwenyewe unapelekaga wapi, sijui unanunua uchawi. Yaani mimi sijakuelewa mpaka sasa hivi. Vitu kanunua kibibi hivi.
Sasa kumbe kibibi, mimi yule shoga yangu kabisa hana hata shida. Yaani mimi kuchukua andazi moja, hana shida kabisa hiyo.
Sasa shida sio kwa kibibi peke yake mwili. Shida kwangu mimi, wewe. Mbona nafsi yako wewe ndogo sana inashinda uvumilivu?
Chai ya moto.
Kule kwa mabwana kule unaendaga kufanya nini? Si bora ukabaki hapa hapa nyumbani upate kula makoko hata ya asubuhi na chai. Ndio nunua vya kwako wewe, ndio uje ule hapa.
Yaani biaja andazi moja. Andazi moja mimi mwanao mimi unaninyima andazi moja.
Biaje andazi moja mimi mwanao. Kwani maandazi yao si hapo kwa Nzengazi yanauzwa tena ya moto moto, yanakushinda kununua. Kama unaona madogo unaona yani ile moja unaona kama kidogo kidogo dogo. Kwa nini usiende kununua ya kwako wewe ukanywa? Sema na nafsi yako muuli.
Chi. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona, oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga